Course sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena.
Nimeona mwingine anayejulikana akiwa anasema amekata tamaa kwa kuzaa, na amesema huenda ni mapenzi ya Mungu, huenda anijui, lakini mimi nimemuona kwa YouTube. Huenda ni mtakatifu, huenda si mtakatifu. Leo ninapoomba Mfalme, naomba umjibu yule binti niliyemuona akiojiwa akasema nimekata tamaa, niko na miaka 30 something sijawahi zaa. Baba, naomba mjibu, awe mzuri awe mbaya. Wakati huu ambao anasema amekubaliana na jinsi ilivyo, mpe mshangao wa ajabu katika maisha yake, ili ujulikane wewe ni Mungu. Hajui namuombea na hajui nilikutana na hiyo clip. Yawezekana ni mzuri kitabia, yawezekana ni mbaya, lakini maneno ya kinywa chake yalikuwa maneno mazuri, sio ya kuomboleza, maneno ya kukutukuza katika mazito na mabaya na machungu, na akasema utukuzwe wewe. Wewe uko na sababu zote kumfanya asizae. E Mfalme, uliyesababisha Elisha akasababisha mwanamke aliyetasa miaka yote mzee na bwanake ni mzee akabarikiwa na mtoto. Yule binti abarikiwe na mtoto, na sio yeye peke yake, yeyote ambaye amekubali kuungana nami katika maombi haya, mpe kile ambacho amesubiri miaka mingi sana sana.
All right, ladies and gentlemen, welcome to another video here. It is your man Godfrey Amimo. So ladies and gentlemen, Bwana Yesu asifiwe. So God answers prayers. Whatever you're praying, Mungu atakubariki. Because if it is not God, vitu zingine haziwezekani. Like Pastor Ezekiel ali predict that Wema Sepetu will be conceiving and she'll give birth kwa mtoto. So juzi juzi, that was last year January when Pastor Ezekiel predicted that. But this year Wema Sepetu amezaa, amejifungua mtoto kijana. Ladies and gentlemen, this is what Mr. Ezekiel said when he was prophesying about Wema Sepetu giving birth. Ladies and gentlemen, whatever you are praying, God is faithful. Just put it in your heart, pray over it na uachie Mungu atafanya. This lady has been looking for kids for the longest. Ilifika time mpaka akatafuta pets zenye atakuwa anakaa nazo. Unajua wakati wenye mtu ako lonely huwa anataka kitu yenye wanasemanga a symbol like. So mpaka watu wakasema like ameoa, amezaa dogi and things like that. People really talk bad about that issue, but God is good because now Wema Sepetu is a mother, very happy mother. Unajua she had given up, akasema because age imeenda, hakuna vile, ana matumaini yoyote ya kuwa mzazi, but God is faithful na amefanya makubwa. It reminds me of this song, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwa kuwa yeye ndiye mwenye wote.
Ya miguu hata baisikeli, akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka zote. This is a blessing, guys. It is a blessing and we pray, Lord, that alinde huyo mtoto na ampatie watoto wengi zaidi. So what I'm just saying is that if you have been praying for something na it has taken long haijakuja, keep on working, keep on praying. Mungu ataleta at the right time. God has a reason as to why hajakupatia kitu unatafuta for this far, but ikifika the right time utapatiwa and nothing itakuzuia. So nimekuwa nikipitia online napata watu, most of Tanzanians need to be grateful, guys. Wengine wanaongea mbaya.
Wema Sepetu dadangu, yani wewe ni umeshindikana. Watanzania hata kama ungeamua kuwavulia nguo zote bado wasingeamini kama hilo tumbo ni la kwako. Na mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea na wewe hawaamini kama hilo tumbo ni la kwako. Mfano tu mimi ningekuwa ni wewe nisingehangaika nao kuwapostia tu kwamba tumbo limepinda, mara kitovu kimetoka au hakijatoka, mara tumbo hapo lilipo linabonyea. Nisingehangaika nao kwa sababu kipindi unahangaika kupata shida ya kupata mtoto ulikuwa unateseka mwenyewe. Sasa hivi umepata furaha yako, umepata mtoto wako, bado uhangaike kuwaaminisha watu kitu ambacho hawataki kukiamini. Ningekuwa ni mimi ningeachana nao, nisingewaaminisha. Kila mtu abaki na kitu anachokiamini.
They're saying ameiba mtoto, kuna mzazi anaumia mahali. What is that? Remember, blessings za Mungu zikikuja lazima kuna watu wenye walikuwa wanaongea mbaya kukuhusu and kwao it is a surprise because they didn't expect that. So we need to celebrate what God has done to us because it is not normal trying for all those years na sasa kuja upate mtoto. So wewe usisikize critics za watu. Obviously, ukuwe mzuri ukuwe mbaya, watu wataongea. People will talk. People were brought to this world to talk. So wewe ukisikiza ya watu, you'll be heartbroken. But what you are supposed to be doing right now, Wema Sepetu, celebrate the victory. Devil alifikiria amekuweza, lakini Mungu ameonyesha he is the final. Otherwise, enjoy, enjoy, enjoy. Don't listen to what people are saying, and God will bless you and bless the baby. Kila kitu kitakuwa poa, by the way. Kama amekuletea mtoto, nini haiwezekani? Hata shangaa watu wenye wanadoubt Mungu. Umeomba kitu fulani, Mungu anajua the right time ya kupatia chenye unatafuta. So keep on working, keep on praying, it will come. Otherwise, if you are coming across my videos for the first time, like, share, and let's meet in our next one. It's your man Godfrey. Till next time, bye bye.